Hali ya ukame humu nchini inaendelea kuathiri maeneo zaidi, huku jumla ya kaunti 29 sasa zikihitaji msaada wa dharura. Katika kaunti ya Meru, wakazi wanazidi kukumbwa na njaa huku mamia ya wanafunzi wakikosa kwenda shule. Na kama Maryanne Nyambura anavyotuarifu, serikali inasema imetenga shilingi milioni 900 zaidi kusaidia walioathirika.
Katika kijiji hiki katika kaunti ya Meru, mashamba yamesalia pweke msimu huu wa upanzi kwa wakulima baada ya mvua kukosa kunyesha kwa muda. Hapa wakazi wanakabiliana na athari za kiangazi, takriban wakazi 600,000 wakitegemea msaada wa serikali. Mamlaka ya kitaifa ya kukabiliana na ukame NDMA ikitoa onyo kuwa hali ya ukame inazidi kukita mizizi kote nchini.
Situation is worsening and we are in a drought alarm, and the meteorological department have predicted that the current season will be below normal. That means we may not expect a good harvest this season.
Wakazi 600,000 katika kaunti ya Meru wakiwa miongoni mwa walioathirika pakubwa. Shule nazo hazijasazwa, kwani wanafunzi wa shule 39 katika kaunti hiyo wakisalia bila chakula.
Watoto waende shule. Kwa hivyo mahali tunahitaji school feeding program, itabidi tuanzishe school feeding program ili watoto wawezeshwe kuenda shule. Baadhi ya hawa watoto kuna wale wako malnourished, wengine wako severely malnourished. Hawa hawatahitaji vyakula vya kawaida.
People should be planting the early maturing crop so that we may get some harvest. But it has been predicted, forecast that this season will be below normal.
Na sasa serikali inasema kaunti 6 zaidi zimeathirika na ukame na kuongeza idadi hii kutoka 23 hadi 29. Idadi ya kaunti zilizoathirika ikiwa juu zaidi na kulazimu serikali kutenga shilingi milioni 900 kwa msaada kwa familia zilizoathirika.
So all wananchi in the 23 sub-counties, we want to assure them, as directed by His Excellency the President, they are going to receive this food in good time. That when this food reaches the counties, they don't store it.
Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.